Siwezi kusema kwamba namfahamu sana, acha tu. Siwezi kusema kwamba namfahamu Malkia Elizabeth kama maana sisi mimi nimezaliwa mwaka 50, yeye kawa malkia mwaka 52. Kwa kipindi chote kile cha ukoloni yeye ndio Malkia Elizabeth. Amekuwa kiongozi wa Commonwealth, ndio kiongozi wetu kwenye Commonwealth na ametuongoza vizuri kwenye Commonwealth. Tumepata uhuru mikononi mwake. Na alikuja mumewe Prince Philip. Hata siku moja tulipokutana, kwa sababu kwenye Commonwealth watu tunakutana, nikutana naye, nikakutana na Prince Philip na Malkia, akasema yes, I gave you independence, you Prince Philip. Yes, I gave you independence. Kwa hiyo kweli siwezi kusema kwamba na maana sikuwa karibu naye sana, sikuwa nafanya shughuli naye. Kwenye serikali ya Uingereza nimefanya kazi kwa karibu na Tony Blair, nimefanya kazi kwa serikali pamoja na David Cameron, na Gordon Brown, hao kwa serikali ya Uingereza. Ndio maana kiserikali tunadili nao wao. Yeye yule unajua ni ceremonial head, na yani hakuna mahali ambapo tuna nani sasa King Charles wa tatu, huyu mwanawe sasa ndio amekuwa mfalme Charles wa tatu. Huyu tunafahamiana. Tulikuwa tunadili sana kwenye masuala yote ya uhifadhi wa wanyamapori, kwenye mambo mengi, kwenye GMO, hata wakati wa sherehe za miaka 50 ya uhuru, tulipomwalika Malkia hakuweza kuja, lakini Prince Charles wakati ule akiwa Prince Charles alikuja. Huyu wa sasa tunafahamiana, lakini atakapokuja kuwa mfalme tena sidhani kwamba kutakuwa na mali tutakutana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.